Nikikutajia, nikikwambia uniambie wasanii watatu ambao wanafanya vizuri.
Yaani katika tasnia nzima wasanii watatu ambao wanafanya vizuri,
Yeah.
wengi wanafanya vizuri of course, na wengi nishawa inspire, yani mpaka kwa, yani nishawa admire, yani wanavyovifanya vishanivutia, na hata nikitaka niwataje wengine itakuwa kama ndo hivyo, lakini kwa sasa hivi wengi wanafanya vizuri, miongoni mwao nikiwepo mimi Cholo Kobisi nafanya vizuri kwa sasa hivi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nipo katika nafasi nzuri pia, lakini pia huwezi kumwacha mtu kama Bistar, naye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Huwezi kumwacha kumzungumzia mtu kama Kobisi anafanya vizuri, Mzee Kikala anafanya vizuri.
Ila hapo unanitajia watu wa ndani ya Kombolela,
No, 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 so ndani ya Kombolela, yani hata ukimwangalia Bistar, mbona ana kazi nyingi au nikimzungumzia mimi ndo maana nimetaja jina la Bistar kwa sababu kama unafuatilia kazi za Bistar hata kwa sasa hivi, sio Kombolela tu ambayo inaonekana on air ambayo yeye ameshoot.
nje ya watu. Haya, sawa.
No, sio nje ya watu, ndo nilivyokuambia hao ni wasanii.
Wote ni wasanii.
Mimi nimezungumzia wasanii.
Tukiwatoa crew yenu ya Kombolela ambao pia mme
No, not. Na sasa usilazimishe sasa nimtaje mtu ambaye hadi huyo ni msanii ambaye mimi kashaanza yani ananivutia way back na hata sasa hivi. Wewe umezungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Na hiyo inakuaga sana hata katika tuzo. Yani kama tunataka kulazimisha yani tumpe na huyu yani kwa nini? Kwa nini kazi? No, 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 no. Umezungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Ni hao, na kweli kazi zao zinaonekana. Na huyo sio kwamba kazi hiyo tu, na kazi nyingine ambazo amezifanya. So hao ndo wasanii wangu kwa sasa hivi ambao wanafanya vizuri. Na ndio maana nimekuambia before pia nishawahi kukutana na watu wengine wanafanya vizuri na nini hivyo.
kumshauri kijana yote ambaye sasa hivi anatamani kuingia katika tasnia ya uigizaji, unamshauri nini, azingatie nini kutokana na soko sasa hivi linavyoenda?
Soko linavyoenda, awe mbunifu, awe na heshima, ajiheshimu sana. Asiwe na mawazo ya uongo, asiishi katika picha ya uongo, ajitume sana na ajue katika maisha kuna hatua. Asije na expectation kubwa sana, japo vyote vinawezekana, lakini kuna mwingine hatua zake zinaendaga taratibu, kuna wengine tu wanaruka wanakimbia, kuna watu wengine mnaweza mkaanza saa kuona baadaye kama wamekukimbia wamepiga hatua kubwa. Kwa hiyo tu asi lose focus, asitoke nje ya mipango yake, yeye na hatua zake ajipime mwenyewe, ajiangalie alipotoka, alipokuwa na anapokwenda, asipagawishwe na watu. Mapambano yapo, harakati zipo, changamoto zipo, ategemee kila kitu, asitegemee tu kwamba akija anateleza, haiko hivyo. Na ategemee akiingia katika sanaa anashindana na kila mtu aliyekuwepo. Ukishakuwa mwigizaji cholo actor, ina maana ukiingia leo msanii mpya, wewe ni mwigizaji, ni actor, inabidi ujue kwamba unashindana na cholo na kila mwigizaji. Kwa hiyo inabidi ufanye vizuri ukijua unashindana na kila aliyekuwepo. Yeah.
Chochote sasa cha kushare kwa mashabiki zako ambao sasa hivi wanakuangalia,
Nawapenda sana, chochote cha kushare kwa maana
yaani una kitu gani cha kuwaambia kingine waendelee kukufuatilia, vitu vingine vizuri vinakuja?
Mashabiki zangu jamani, naomba muendelee kunifuatilia, muendelee kunipenda, muendelee kunisupport. Bila support yenu hakuna mimi. Kama hivi hapa naulizwa masuala ya biashara. Ndugu zangu, mkiona nimetangaza biashara yangu yoyote, ndugu zangu, mje mnisapoti. Nikija kuomba misaada kwenu ili nifanye vitu fulani, makampuni manini, msiache kunisapoti ndugu zangu. Nawapenda sana, nategemea kupata vitu vizuri kutoka kwenu kwa sababu mimi sijifanyii mwenyewe, nawafanyia nyinyi. Naomba msiache kunipokea, mimi ni binadamu, ninapowakwaza mnisamehe ndugu zangu, nawapenda sana.
Asante sana.
Asante sana.